Leo ni siku nzuri sana hasa katika familia ya Kahama United Sports Academy. Tumepata mgeni ambaye ndiyo mfadhili wa Kahama United Sports Academy. Ni mgeni ambaye kwa kweli amekuwa akifuatilia academy yetu nje ya nchi. Yeye anatokea na anaishi Dubai. Amekuja rasmi kwa ajili ya ugeni wa Kahama United Sports Academy. Kwa hiyo tumempokea jana, tulikuwa naye na ameongea na baadhi ya vijana. Ndugu yetu anaitwa Bwana Selemani, yeye anakaa Dubai na ameweka nia kubwa sana ya kusaidia hawa vijana, ikiwa pamoja na kuwapa sapoti ya ndani na nje, kuwatafutia mwendelezo wa michezo ya nje. Mengine mwalimu atazungumza, kwa sababu vijana wetu sasa wameanza kuchukuliwa kwenda kwenye akademi za nje, na hivi sasa ndio tumeanza kumekucha, tunaingia na nguvu kubwa sana, na tunapopata wafadhili kama hawa wanatupa moyo. Tumeona Azam, Simba, Yanga wana wafadhili. Hii michezo haina maneno maneno, inahitaji ufadhili na uwekezaji kama tulivyofanya nani. Kwa hiyo ndugu yetu mgeni rasmi Bwana Selemani, tunakukaribisha sana. Hii ndio vijana wetu wa Kahama United Sports Academy wakiwa chini ya mwalimu mtaalamu, Mwalimu Dani Mbilinyi. Ni mwalimu ambaye kwa kweli tunajivunia kwamba tuna kocha ambaye sasa hivi level yake ni kufundisha timu za ligi kuu na yuko masomoni, na pia kama ulivyosema kwamba ni kuendeleza vijana, lakini pia kuendeleza walimu, kwa sababu kama hatutakuwa na walimu basi hatutakuwa na vijana. Kwa hiyo Kahama United Sports Academy imeweka mkakati wa kuendeleza walimu, na wewe tumekupa taarifa hiyo, umezungumza jinsi gani ya kusapoti pia mwalimu ili aweze kupata elimu zaidi.
Ningependa kuwaunga mkono staff yote na mzee. Pili, nimefurahia kuona vijana Academic Sport gisi wanavyocheza. Na tatu, ningeomba wazazi wa hapa Kahama wangeleta watoto wao tukaungana na Academic Sport kwa njia moja wala ingine, ili tuwe pamoja, na nimeahidi nitaisaidia ekipe hii kwa nguvu, na inshallah naomba katika staff chochote itakuwa kinawezekana, wao wananiambia nitakuwa nachangia. Nimekuja hapa kuungana na Academic Sport ya Kahama ili tusaidizane na vijana, na waahidi atakayecheza vizuri nitampeleka nje.
Zitakuja kuwa timu kubwa, kwa sababu hatuwezi kuwa na timu kubwa kama hatuna hizi timu ndogo. Huku ndiko mpira ulipo, huku ndiko tunajenga msingi. Kwa kama tutajenga msingi mzuri, maana yake tunatarajia kuwa na nyumba kubwa ambayo ndio hizo timu kubwa ambazo tunaweza tukazipata za ligi kuu.
Naitwa Tito Okuku Obata Onyau, ni kaimu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Kahama.
Umepokeaje ujio huu?
Ujio huu nimeufurahia sana, imenipa faraja mno, na kumbe tunaweza kuendelea tukipata wafadhili kama ndugu yetu aliyetoka nchi ya nje na kuja kutusapoti.
Kwa majina mimi naitwa John Festo John, ni mchezaji wa Kahama United Sports Academy, captain. Kwa huu mwaliko tuliopata tumefurahi sana, yani katika hizi timu zote za Kahama tumejiona sisi wa bahati. Kwa nini hajaenda timu zingine kaja kwetu? Kwa hiyo cha muhimu sisi kama wachezaji tumefurahi sana, na pia tunaahidi tutafanya vizuri kwa muda ambao tutakuwa naye sisi.